Unapokuwa kiongozi, kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu. Nataka niongee na viongozi tena katika siku ya leo kwenye klipu hii fupi. Unapoendesha gari, driver kwenye gari pale ana vioo vitatu vinavyomsaidia kuweza kuona nyuma. Kuna vioo vitatu, kuna kioo cha kulia, kuna kioo cha kushoto, lakini pia kuna kioo cha katikati hapa, katikati ya gari kwenye kioo pale kwa juu hapo, ile kioo cha mbele pale kuna kioo pale ambacho kinaangalia nyuma. Kwa kuna vioo vitatu, kuna kile cha kulia kama nilivyosema, cha kushoto na katikati. Na hivi vioo vinamsaidia kuweza kuona nyuma. Kwa hiyo kama kuna gari nyuma inakuja, basi anaweza akaiona. Lakini katika gari, kama umesoma mambo ya magari, kuna eneo moja ambalo wanaliita blind spot. Blind spot ni eneo katika gari ambapo vioo hivi vitatu haviwezi vikaona gari ambalo liko nyuma. Ni sehemu ambayo wanaita blind spot. Kwa ni kama ni eneo ambalo ni pofu. Yaani kama driver huwezi ukaona chochote. Na kwa hiyo usipokuwa makini kugeuka kabla ya kupiga kona, unaweza ukakuta unagongwa na gari ambayo ilikuwa kwenye blind spot. Kwa nini nazungumza hiyo habari? Katika maisha ya kila kiongozi, ukweli wenyewe katika maisha ya kila mtu, lakini kwa sababu mkazo ni kwenye viongozi, kiongozi yeyote ana eneo au ana maeneo katika maisha yake ambayo yanaitwa ni blind spot, ambayo yeye hawezi akajua kama anafanya vizuri au anafanya vibaya. Hawezi akajua. Na kwa hiyo kiongozi anatakikana kuwa na watu wengine ambao wanaweza kumsaidia, kwa sababu bila hivyo hatua anayochukua inaweza ikaonekana ni nzuri kwake, lakini kumbe ni mbaya, kwa sababu yeye mwenyewe hajui uzuri wake au ubaya wake. Kwa hiyo unahitaji watu ambao unawaamini, ambao wanaweza wakakwambia ukweli. Watu kama vile akina Mzee Fumbua Macho wanakwambia, bwana hapo umeshangiliwa, lakini umekosea, kwa sababu hilo eneo ni eneo lako la blind spot. Hiyo ni blind spot ya kwako. Sasa katika magari, blind spot ni eneo ambalo limesababisha madereva wengi kupata ajali na wengi wamekufa, wanakufa watu wengi sana, madereva wengi sana wanakufa kwa sababu ya kutokujua blind spot. Kuna uharibifu mkubwa katika uongozi unatokea kwa sababu huyu mtu katika eneo fulani hajajijua jinsi alivyo, hana self awareness, na bahati mbaya anakuwa hana watu ambao wanaweza wakamwambia ukweli, na kwa hiyo anaendelea kukosea akidhania anapatia. Na ndio sababu najaribu kuweka mkazo na kusema kwamba kiongozi yeyote ni lazima awe na tabia ya kujiongeza. Lazima uwe na tabia ya kujielimisha. Yaani kwa kifupi ni kwamba kila kiongozi anatakikana kuwa tajiri. Sasa unisikie vizuri. Na utajiri wa kwanza wa kiongozi ni utajiri wa ufahamu. Ndio maana lazima kila siku ujiongeze katika ufahamu. Yaani upige hatua kubwa. Kila siku unapiga hatua. Hiyo itakusaidia kufanya vizuri katika uongozi wako. Kwa maanake kama hujiongezi katika nafasi ya uongozi uliopewa, ni kwamba utakuwa unafanya ilivyo kawaida ya wanadamu. Maanake nini? Maanake ni kwamba mtu yeyote akipewa nafasi akakalia hicho kiti, atafanya maamuzi kama ya kwako, kwa sababu ndio kawaida ya mwanadamu. Unaweza ukakasirika na kufanya hatua fulani. Kila mtu anakasirika. Lakini mtu ambaye amejiongeza katika ufahamu anajua hasira ni kitu gani na jinsi gani ya kufanya hasira inapokuja. Kwa hiyo unakuwa tofauti. Kwa sababu gani? Una ufahamu. Sasa kama hauna ufahamu, utafanya vile vile ambavyo wanadamu wengine wote huwa wanafanya. Sasa nikushauri tu kwamba unazo blind spot, ninazo za kwangu. Ndio maana lazima uwe karibu na watu, lakini bahati mbaya watu wengi hawazungumzi ukweli. Watu wengi ni watu kujipendekeza tu, yani uwasifie tu kila wakati. Unakuta wanataka uwasifie, alafu wanataka wewe uwapongeze. No, ifike wakati ambapo unapokuwa karibu na kiongozi, ifike wakati uweze kumwambia ukweli, kwa sababu blind spots zitamchelewesha kuwa kiongozi mzuri. Na viongozi ndio wanaofanya maamuzi, na tunawatarajia kabisa ya kwamba maamuzi yao yafanyike vizuri kwa weledi, ili kwamba kama ni wilaya isonge mbele, Kama ni mkoa uende mbele, shuka chini basi. Kama ni katika mtaa uende mbele, kama ni kwenye kata iende mbele, kama ni katika wizara isonge, kama ni katika nchi isonge, kwa sababu watu wamejiongeza katika ufahamu na kwa hiyo wanafanya vizuri katika nafasi zao. Kumbuka, unayo blind spot. Tena inawezekana ziko nyingi tu, spots ziko nyingi tu ambazo hizo zinakufanya usijijue jinsi ulivyo, na kwa hiyo unazidi kusonga mbele na hakuna mtu anakwambia, mwisho wake inakuwa ni uharibifu, kwa sababu mafanikio yamefichwa kwenye kile ambacho unafanya kila siku. Ukifanya kila siku vizuri, kila siku vizuri, maanake ni kwamba baada ya muda utakuwa umefanya mazuri mengi sana, na kwa hiyo watu watafurahi na kuenjoy. Na kama ambavyo nasema kila siku ya kwamba moja ya kazi kubwa ya kiongozi ni kuwasaidia wananchi katika kuwarahisishia maisha yao. Na ukifanya hivyo, mimi nakwambia mapema ni kwamba wananchi watazidi kukupenda, watazidi kukuchagua, watazidi kusonga mbele, itakuwa ni raha. Lakini tafuta njia, ndugu yangu, ujiongeze. Naitwa Mzee Fumbua Macho, nimekusalimia. Niandikie ujumbe mfupi, unaweza ukanipeperushia hapo. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.